Leo nataka nikuelekeze jinsi gani ambavyo unaweza ukaipata namba yako ya NIDA mtandaoni bila hata kusumbuka kwenda ofisi za NIDA, lakini hii ni baada ya kuwa umeshafanya application, yani ushaenda kujiandikisha, sasa ukawa unaisubiri namba yako ya NIDA. Sasa unawezaje kuipata? Leo nakuelekeza step by step, mwanzo mpaka mwisho, simple kabisa, halafu ni bure kabisa, mtandaoni kwa kutumia simu yako tu, ni smartphone na uwe na bando tu, basi ndio kitu pekee ambacho kinahitajika, na ni kitendo cha dakika chache tu unakuwa umeshakamilisha. Sasa muhimu zaidi, kabla sijaanza kuonyesha steps hizo zote, jinsi gani unavyoweza kuipata namba yako ya NIDA mtandaoni, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu nina vitu vingi sana vya kuja kukwambia hapa. Kuna story nyingi sana, masuala ya afya, burudani, lakini pia vitu kama hivi vingi sana utaweza kujifunza hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official. Twende moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho nikakuelekeza hizi steps ukapate kufahamu jinsi gani unaweza kuipata namba yako ya NIDA online bure kabisa bila kutumia gharama yoyote. Lakini kumbuka iwe ni baada ya kuwa zimeshapita wiki 2 tangu ulivyoenda kujiandikisha. Sasa hakikisha umesubscribe kwanza ili usikose video zinazofuata. Alafu fuatilia kwa makini hizi steps. Alafu kama ukiwa na swali lolote utaniachia kwenye comment section hapo chini, mimi nitakuja kukujibu vizuri kabisa. Hatua ya kwanza kabisa utaingia Google au Chrome, then ukishafika hapa utaenda kuandika kwenye search bar hapa hivi, and then utaandika NIDA number online. NIDA online. Ukishaandika kama hivyo, utabonyeza hapo kwenye search, itakuja website hiyo hapo iliyoandikwa service.nida.go.tz. Kwenye hii website kama utakuwa huioni, ngoja nikuonyeshe hapa. Kuna wengine wanaweza kawa hawaioni. Hii hapa. So utaibonyeza hiyo, ukibonyeza itakuja kama hivi, itafunguka. Ikishafunguka itakuletea sehemu hapa ya kujaza. Kama unavyoona taarifa zinajieleza, ni imeandikwa fahamu namba ya NIDA, afu imekuandika jaza taarifa zako kwa usahihi ili kufahamu namba yako ya utambulisho ambayo ni namba ya NIDA. So hapa kama utakuwa unakumbuka ni kwamba wakati unajiandikisha mara ya kwanza kabisa namba yako ya NIDA, waga wanakwambia unatoa kitambulisho kiwe cheti cha kuzaliwa au nini, na kitakuwa na majina yako ambayo yako full kabisa. Sasa hapo utakachotakiwa kujaza ni kwamba itakuwa ni baada ya muda wa wiki 2. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshajirejista ama umejisajili kule kwenye ofisi za NIDA, wiki 2 zikishakuwa zimepita, sasa utaingia kwenye hii website. Alafu ukishaingia kama hivi sasa utatakiwa ujaze jina la kwanza kama lilivyoandikwa kwenye ile form ambayo wewe uliweza kuitoa kule, iwe cheti cha kuzaliwa au nini. Kwa hiyo majina yaliyoandikwa kule ni lazima yafanane na hapa. So utaanza jina la kwanza, tuseme kwa mfano jina lako la kwanza kwenye kile cheti ulichotoa kule linaitwa Hamadi. Utaandika hapa Hamadi. Ukimaliza utakuja hapa kwenye surname ama jina la mwisho utaandika kwa mfano Hamadi Mlisho. Kwa hiyo hapa itakuwa Mlisho. Jina la mwisho bila shaka kila mmoja analifahamu, iwe linafanana, usikosee herufi hata moja unapokuwa unaandika jina lako. Alafu baada ya hapo kwenye ile cheti ambacho utakuwa umesubmit kule ama umekiwakilisha kule, lazima kitakuwa kina tarehe yako ya kuzaliwa. So unatakiwa uandike tarehe kama inavyoonekana kwenye kile cheti ama fomu ambayo umeweza kupeleka kule ofisi za NIDA. Kwa hiyo unaweza ikawa ni kwa mfano hapa anakwambia unaanza na day kwa maana ya siku, alafu unakuja mwezi, unakuja mwaka, ambapo hapa sasa ya kwanza tuseme kwa mfano umezaliwa tarehe 7 alafu mwezi wa 12, itakuwa najiandika hapo wenyewe, alafu wewe ukiandika namba hapo zenyewe itajipangilia hapo mwaka 2002 itakuja kama hivyo. Hakikisha zinafanana na zile zilizopo kwenye ile fomu uliyopeleka kule au cheti kama ni cha kuzaliwa au vipi. Baada ya hapo kuna jina lako, jina la mama yako, jina la kwanza lazima uandike kama lililopo kwenye cheti, lakini pia jina la mwisho la mama yako utaandika. Kwa mfano tukaandika jina hapo hapa, tunaandika hivyo. So huu ni mfano tu. Alafu sasa hapa chini hapa, ngoja nikuonyeshe kidogo hapa ni hiki kibox ambacho kiko empty hiki hapa. Hapa utatakiwa ujaze kama ambavyo inaonekana hapa. Hizi hapa unatakiwa uzijaze hizi, uzijaze hizi hapa. Unaziona hizi namba hizi, hizi ndio namba ambazo utatakiwa ujaze hapo. So kama zinavyoonekana hapo, tukisema tujaze, maana kuna Kuna 6, kuna 5, kuna B kubwa, alafu kuna 1, kuna 2, alafu kuna 9. Baada ya hapo sasa utakuwa umeshakamilisha sasa kujaza hii fomu, ambapo sasa itabidi utume. Sasa mimi hizi taarifa sio taarifa original, kwa hiyo maanake ni feki, na ndiyo maana haziwezi zikaleta kitambulisho changu, kwa maana nikituma hapa lazima itanigomea. Lakini wewe kama taarifa zako hizi ukishakuwa umehakiki kuona ziko poa vizuri kabisa, ukiweza kubonyeza hapa palipoandikwa tuma, itakwambia tafadhali subiri, alafu itakuletea majibu hapo. Ukiangalia majibu yangu hapo amekwambia tafadhali hakiki taarifa zako kama ziko sahihi, kwa maelezo zaidi fika ofisi ya wilaya ulipojiandikisha. Lakini wewe kama taarifa zako ziko sahihi, huku chini utakuja kuandikia namba yako ya NIDA ni, alafu mwisho wa siku utaipata hapo, itakuwa imeandikwa hapo chini. Na hii kumbuka ni baada ya kuwa zimepita wiki 2 tangu ulipoenda ofisi za NIDA kujiandikisha. Naamini utakuwa umeelewa kwa kufuata hizi steps chache unaweza ukaipata namba yako ya NIDA. So kama pengine ulikuwa unawaza itakuwaje, nitaipataje namba yangu ya NIDA, hii video inaweza ikawa ni ya muhimu sana kwako wewe, lakini pia unaweza ukashare kwa watu wengine na wao wakaweza kupata madini. So pengine kuna kitu ambacho unaweza ukawa hujakielewa, tuambie kwenye comment section hapo chini, mimi nitakuja kupita na comment yako na nitakujibu ili uweze kufahamu hasa ni nini ambacho pengine utakuwa unataka kukifahamu kuhusiana na hicho ambacho utakuwa umeweza kuniuliza. Mimi naitwa Gabi Official, lakini point ya msingi kabisa na cha kuzingatia ni kuhakikisha kwamba umebonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, kwa maana ili usiweze kukosa video zinazofuata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Lakini pia usisite kututembelea hapa hapa kila wakati ili uweze kujua ni nini hasa ambacho kitakuwa kimeweza kujiri.